Haleluya, haleluya, haleluya. Tumsifu. One more time, tuimbe kwa sauti. Haleluya, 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 haleluya. Tumsifu. Tuombe. Mungu wetu, Baba wa milele, muumbaji wa mbingu na dunia, wakati mwingine tena tunakuja mbele zako. Ninapoenda kunena na watumishi wako hawa, ninaomba ukaongezeke na mimi nikapungue. Kakutane na kila mmoja wetu katika eneo na sehemu ya mahitaji yake. Tunatamani kukuona wewe ukitenda maajabu na kubadilisha maisha yetu katika mchana wa leo. Ninaomba haya katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen. Nianze kwa kulisalimia kutano katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Nataka nisikie sauti za watu walio hai. Bwana Yesu asifiwe. Ninafurahi kuwaona tena. Kwa wale ambao hamjabahatika kuwepo katika juma hili, tumekuwa na mfululizo wa masomo yenye vipengele 7 zinazotusaidia namna ya kupeleka injili katika majiji. Na nimejikita zaidi katika kupeleka injili si kwa maneno tu, bali pia kwa matendo. Na ni jambo la aibu sana kupeleka injili kwa maneno wakati matendo yako yanafarakana na kile ambacho unakisema. Fundi mitambo ukinitendea haki nitafurahi. Kile ambacho unakisema lazima kiendane na maneno yako. Kwa hiyo nimekuwa nikisisitiza zaidi kuhusiana na hiyo point. Sasa hivi ni saa 6 kamili. Ninadhani nitachukua dakika ambazo Roho ataniongoza. Ikiwa nitachukua masaa mawili, basi tusibishane na uongozi wa Roho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pamoja na hayo nitajitahidi kutunza muda. Nianze kwa kuwashukuru waimbaji wa ARK ambao nimekuwa nikikutana nao sehemu mbalimbali. Tulikuwa nao CAPS, waimbaji wa ARK, Bwana asifiwe. Walikuwa kwenye kambi, na kwenye kambi letu hapa pia Kinyerezi walikuwa ni baraka pia. Ni wabariki waimbaji wa ujumla ambayo ndilo kanisa. Mmeimba nyimbo mkiongozwa na kiongozi wetu wa nyimbo. Bwana Yesu ahimidiwe kwa sauti zenu tamu. Nimefurahi kumuona elda wangu pale Machage, kama sijasahau jina. Mungu akubarikie sana, pamoja na Mrs. hapo pembeni na wengine wote siwezi kuwataja kwa majina, lakini na shukrani za dhati kwa kiongozi aliyekuwa na ratibu juma hili, Elda Kaniki. Mungu akubarikie sana. Na tulikuwa naye siku za mwanzo, lakini baadaye alipata changamoto hakuweza kufika. Lakini mwenyekiti wangu ambaye kila siku yuko on time, Elda William, sijajua ameketi wapi. Elda William, mwenyekiti wangu mzuri sana wa kiwango cha lami na kasi ya SGR. Kwa hiyo Mungu akubariki sana mahali ulipo. Mnasemaje kwa Elda William? Elda Chimwege alikuwa ni mbaraka sana katika maombi kwa muda wote wa juma zima pamoja na Elda Winani. Natambua huduma yenu kwa dhati kutoka moyoni na Mungu awabarikie. Lakini nipende kuwashukuru vijana kwa wakubwa, kwa wazee ambao wamekuwa wakihudhuria katika masomo haya. Wale ambao wamebahatika kuhudhuria katika juma hili hata siku moja, naomba wote wasimame. Ambao walibahatika hata siku moja tusimame. Ehe. Hapo sasa. Wengine mlikuwa wapi? Mimi sijui. Tuwape amina waliobahatika kufika. Nataka niwaambie jambo moja marafiki zangu, mnaweza kuketi. Katika dunia hii maisha yamesukwa namna fulani ambayo unakuwa bize kiasi kwamba unakuwa Mungu wa maisha yako.
Yaani unapambana kiasi kwamba usipopambana kupita kiasi hivyo maisha hayaendi. Of course maisha yanahitaji watu wenye nguvu, sio watu lele mama. Ni kama ufalme wa Mungu unavyopatikana kwa nguvu. Lakini kuna namna ambavyo yamesukwa na nani? Sitakupa majibu, unajua mwenyewe. Yamesukwa ili yateke muda wako wote, usipate muda hata wakuja kwenye maombi. Lakini nataka nikwambie, haijalishi utaplani kiasi gani na utakuwa busy kiasi gani, kama Mungu hataweka baraka katika kazi zako, hauwezi kufika popote. Na hata kama utaona ni baraka, hizo baraka zitakuwa ni za muda kitambo tu na zitakudrive kuelekea jehanamu. Ninachosema ni hiki: jitahidi katika maisha haya, usiwe Mungu wa maisha yako. Mungu ndiye Mungu wa maisha yako, na ukifanya kazi yake anafanya kazi zako. Anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine mtafanya nini? Mtazidishiwa. Kuna hao marafiki zangu ambao tunawaita watoto wa mama mdogo, wako very committed. Kwa siku anaswali mara ngapi? Kwani hamwajui? Kwa siku anaswali mara ngapi? Mara 5. Na muda wa swala ukifika, tunaona kule Kariakoo anafunga duka, anakimbia. Hata kama kuna mteja ametoa 300,000 alipie bidhaa, anamwambia narudi, kama unaweza kunisubiri nitarudi. Duka kubwa kuliko yote maduka ya vitambaa Kimji kule. Muda wa saa za mchana ukifika, lazima afunge duka, hata kama kuna wateja wangapi, na lile duka huwa liishii wateja, lakini anafunga, anaenda kwa ajili ya Mungu wake ambao sisi huenda tunamuita sio Mungu wa kweli. Kwa naona kabisa watu wako committed, lakini ingekuwa huenda mmoja wetu hapa angesema, Mungu anaona leo wateja ni wengi, ngoja niombe ombi la kimoyomoyo huku nauza. Wewe usijiongeze, tenga muda kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Wanatenga muda kwa ajili ya Mungu na bado mambo yanaenda. Mambo yanaenda na wanaomba kwa imani yao hiyo hiyo na mambo yanaenda. Lakini sisi most of the time we are too busy. Maombi ya Jumatano humuoni mtu, Jumamosi humuoni mtu. Yaani unakuta tuko busy na mambo yetu. Wao wanatenga muda kila siku. Sisi Jumatano tu na kufungua Sabato na Jumamosi ndo ziko rasmi sana. Sasa tajiri wa kwanza Tanzania ni msabato wa kanisa gani? Kanisa gani? Magomeni eh? Ukonga. Tenga muda kwa ajili ya Mungu. Kama umenielewa sema amina. Tenga muda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Huo ni ujumbe wangu wa kwanza, ikiwa umeupokea, na Mungu akubarikie. Wewe sio Mungu wa maisha yako. Nitaingia moja kwa moja katika somo la leo. Naomba mtu mmoja aje anisaidie kuhubiri. Na kwa kuwa watu huwa hamtaki kujitolea, ngoja nichague. Au mko tayari kujitolea? Mmoja tu aje hapa anisaidie kuhubiri. Msimsingizie rafiki yangu. Okay. Nikafikiri mnamsingizia huyu rafiki yangu hapa. Brother utanisaidia. Hii ni nini? Mimi sijui jina. Hebu mseme kwa sauti. Kwani huku wote hamjui? Hebu wasaidieni huku. Hii ni nini? Haya, mmesikia? Haya, na ninyi semeni, hii ni nini? Wasabato wanaona haya. Hilo ndo jina lake, sio dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Sio dhambi. Brother, utanisaidia kuweka haya maziwa. Ehe. Maziwa sasa yamekaa vizuri kabisa. Nipende kuwauliza swali. Unaweza kuketi, utamalizia yaliyobaki. Nipende kuwauliza swali. Wakati anaweka maziwa, kuna mtu ambaye amewaza somo la leo linasemaje? Kama umewaza, muulize jirani yako, umewaza somo linasemaje? Kama hajawaza, mwambie amesemaje? Amewaza? Hajawaza? Kama hajawaza, huenda amedumaa huyo. Hajawaza eh? Somo la leo linasema, je, umedumaa? Ndio somo hilo. Umedumaa. Yaani usimwangalie ana ndevu kama za Elda Machage, huenda amedumaa. Hapo alipo hapo jirani yako, mtazame kwa makini. Na ni swali kwako kwamba je, umedumaa? Wewe mwenyewe usiseme hili somo sidhani kama linanihusu. Unajua kuna watu wanapenda kujiengua sana.
Wanasema hili somo leo nadhani alinihusu mimi, ni tolu. Hili somo litakuwa linamhusu mume wangu na alivyo mfupi. Hili somo ni la wote. Ni swali kwako na kwangu. Je, umedumaa? Muulize jirani yako, je, umedumaa? Amesemaje? Amesema hapana. Tutajua mwishoni kama amedumaa. Asikutishe anavyoonekana na afya. Huenda amedumaa. Huenda amedumaa. Kudumaa ni hali ya kushindwa kukua na kubaki stagnant. Unabaki hivyo hivyo. Na wakati mwingine hali inaweza kuwa mbaya ukaanza kudiminish mpaka ukapotea. Hiyo ndo hatari ya kudumaa. Ukidumaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo asikutishe anaunguruma bezi kwenye kwaya ya The Ark. Huenda amedumaa. Mtazame vizuri. Huenda amedumaa. Na mtu aliyedumaa hata akila tumbo ndo utaliona, lakini afya hamna. Yaani unaona kitumbo tu. Unajua kuna tofauti kati ya kitambi na kitumbo, eh? Si ndio, eh? Wanasema ukiwa na pesa unaitwa tolu, ila usipokuwa na pesa unaitwa ngongoti. Kwa hiyo unakuta kuna tofauti ya kiriba tumbo na kitambi. Kwa wakati mwingine mtu aliyedumaa hata kama utamlisha chakula cha maana kwa siku moja, sio kwamba atapata afya, ataonesha tu kitumbo kimetuna hivi, kama watoto fulani hivi wenye shida za unyafuzi na utapiamlo. Hili ndio somo langu ambalo Mungu amenituma katika mchana wa leo kukuuliza wewe na kujiuliza mimi. Je, umedumaa? Na ili ujue haujadumaa, tunavyokuona leo si yule tutakayekuona kesho. Bwana asifiwe. Lakini kama umedumaa, tunavyokuona leo na kesho tutakuona hivyo hivyo, au umeshuka chini zaidi. Yaani mtu aliyedumaa ni kama viazi vilivyokataa kuiva. Yaani Wasukuma wanasema shagurubaga. Yaani hata upikeje haziivi. Huyo ndio mtu aliyedumaa. Na ukija kwa Yesu anasema njoo kama ulivyo na udumavu wako hivyo hivyo, yeye anakupokea. Anachofanya cha kwanza, anakuhesabia haki. Na baada ya kukuhesabia haki, anaanza hatua inayoitwa sanctification process, yani hatua ya kukutakasa ili uendelee kukua katika Kristo. Na ndio maana tuna msingi unaosema kukua katika nini? Katika Kristo, ambayo ni sanctification. Maisha ni ya kiroho, nayo ni hatua za ukuaji, na baadaye utamalizia na kutukuzwa, glorification. Kwa hiyo sasa mwisho wa yote utapata majibu kwamba je, mimi nimedumaa au nimekuwa? Kabla sijasoma hili fungu la Waebrania 5 mstari wa 12 na wa 13 na wa 14, nitawaalika mfungue Biblia zenu. Waebrania sura ya 5 mstari wa 12 na ule mstari wa 13 na wa 14. Na ndilo fungu ambalo Mungu anataka tutafakari kwalo. Na wale ambao wanaangalia yaliyomo, poleni sana. Poleni sana. Lakini wale ambao mmeanzia kufungua kuanzia Ufunuo, Mungu awabariki sana. Simseme amina jamani. Wale ambao mmefika pale, tulieni kama mlivyo tupate kuomba. Mwenyezi Mungu muumbaji wa mbingu na dunia, dakika chache ziko mbele yetu kwa ajili ya kufungua kurasa zilizovuviwa. Ninakuomba kwa unyenyekevu wote na kwa imani, Roho mwandishi atuvuvie tukayaelewe maandiko yako matakatifu, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kila anayeamini aseme amina. Maziwa haya nitakuwa nikinywa mimi. Katika hii Waebrania 5 mstari wa 12 anasema hivi: kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Yaani wana muda mwingi kanisani lakini bado wanafanya nini? Imagine mzee Machage na ndevu zake ananyonya maziwa mpaka hapo alipo. Yaani ni udumavu wa hali gani huo? Mtu amekomaa kabisa, mishipa imekomaa kweli kweli, lakini bado ananyonya. Ni udumavu wa hali ya juu. Yaani kabisa na kidevu kimekomaa kama ndevu za brush ya viatu, lakini mtu ananyonya kabisa. Yuko kanisani miaka mingi, lakini bado anafanya nini? Ananyonya. Ni udumavu wa hali ya juu. Nataka nisome fungu linalofuata. Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto nini? Mchanga. Fungu la 14. Lakini chakula kigumu, mfano wa chakula kigumu ni nini? Makande. Kama unapenda makande sema haleluya Bwana. Katika shule ya Heritage siku ya makande tunawashusha watoto chini kwa fimbo. Hawataki kabisa. Aliyekomaa ana uwezo wa kula chakula kigumu. Chakula kigumu ni cha watu wazima. Watu wazima semeni amina kubwa. Ninaona kabisa mtoto mchanga pale anasema amina. Ambao akili zao kwa kutumiwa, yani zinashughulishwa akili zao. Unajua usiposhughulisha akili ina diminish, inalala. Inalala. Mtu mmoja niliwahi kumsikia anasema, ni mtaalamu wa mambo ya saikolojia na nini, anasema wanadamu wengi tunatumia 20% mpaka tunakufa. 80% yote imelala. Kwa nini? Kwa sababu hatusomi vitabu. Kwa nini? Kwa sababu hatuishughulishi akili. Kwa nini? Kwa sababu tunakopi na kupesti. Hatutaki kutumia muda kutafakari, ila tunatumia muda mwingi kutenda. Kwa hiyo wale ambao akili zao zinashughulishwa, zimezoezwa kupambanua mema na mabaya, hao ndio wanaoweza kutafuna chakula kigumu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale ambao bado ni wachanga wanahitaji nini? Wanahitaji nini? Jamani, Silolana ziadi kanisani watu wazima wapo. Mimi najua ni madarasa ya chini huko. Yaani nataka mseme maziwa, na haya ndo maziwa. Wachanga wanahitaji nini? Maziwa. Hapa ni mwandishi ambaye anaaminika kuwa ni Paulo akiwaambia Waebrania ambao wamewahubiria muda mwingi miaka kadhaa iliyopita, lakini bado walionekana kuwa ni watoto wachanga katika imani. Na anawashangaa kwa kuambia mna muda mwingi sana kanisani. Fungu la 12, mmekaa muda mrefu kanisani, yaani mmejifunza vitu vingi, lakini mbona bado hamjakomaa? Nilitegemea wakati kama huu mmeshaanza kufundisha watu wengine, kumbe ninyi wenyewe bado mnataka kufundishwa. Alikuwa anawashangaa. Hiyo ndio maana halisi ya fungu la 12. Muda mrefu umepita, haujakomaa kuweza kumfundisha mtu mwingine. Unajua mtu aliyedumaa anahitaji kujifunza A, B, C, D za Injili. Yaani unatakiwa uanze na kumwimbisha, kumfundisha kuhesabu maneno ya Injili. Kama ni herufi uanze na A, B, C, D, au hii ndio A, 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 ina mkia mrefu A, A, A. Na ana miaka 10 kanisani. Nakumbuka nikiwa primary kulikuwa na njemba moja inacheza mpira, lakini ilikuwa darasa la 6, haijui kusoma. Ilikuwa inarudishwa darasa la kwanza, la pili ili ijue kusoma. Na alikuwa akiletwa darasani kwetu, nilikuwa darasa la kwanza, tulikuwa tunamwimbia nyimbo za kumwaibisha. Mzee umekuja darasa la kwanza, tulikuwa tunamwimbia Kisukuma, mzee umekuja la kwanza, alafu tunafanya hivi, mzee umekuja la kwanza. Alichanganyikiwa, alikuwa anatoroka wakati wa masomo, anatoka anakuja wakati wa mpira. Kwa Ni aibu sana kwa mtu ambaye anategemewa awe anajua vitu lakini bado hajui. Anaimbiwa hii ndiyo E, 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 E. Ina nini juu? Simnisaidie kuimba. Ina kofia juu. E, E, E. Na ndo maisha ya wengi tulivyo. Tuko la saba lakini bado tunahitaji before number 2, number 1. Before number 3, number 2. Na una miaka 20 kanisani. You need ABC za Mathayo. Hadi leo unaambiwa fungua Yuda, unaenda kwenye yaliyomo. Hiyo ni hii ndio A, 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 urudi kule ukaimbe. Yaani hajui na ni mzuri akijipanga kwenye kwata unaona mguu unainuka hivi. Akiingia kwenye kwaya, yani unaona anaunguruma kabisa. Lakini ukimleta kwenye neno la Mungu anahitaji nini? Muulize jirani yako, umedumaa? Amesemaje sasa hivi? Kidogo eh? Amedumaa kidogo. Wasoni ni ngumu toka wamebatizwa 1998. Ila bado anaona mambo ni magumu, na mzee Machage ana maswali kwenye darasa. Anakuuliza maswali mengi. Utanisamehe Elda, we ni rafiki yangu sana. Utanisamehe, nitakuwa nakutumia sana. Kwa hiyo kwa kifupi, bado tunahitaji maziwa. Ukiona unafanya vile vile miaka nenda rudi, ujue umedumaa. Hukui. Wahubiri wanahubiri usiibe. Ukienda nje ya kanisa unaiba, unatapeli, unadanganya, vipimo vya biashara vya uongo, na umejifunza miaka mingi lakini bado unafanya vile, umedumaa. Usizini, unafanya hivyo, umedumaa. Usiseme uongo, lakini ndo wito wako mkuu. Umefanya nini? Yaani huwezi kusema ukweli. Hata mtu anakuuliza tu, hana nia mbaya, anakuuliza uko wapi bro? Hapa niko Man City hapa. Yaani unadanganya tu mradi umedanganya for what? Na unaonywa mara ya kwanza na ya pili hausikii, umedumaa. Ulikuwa wapi mke wangu? Unajua yani leo foleni, si nini, yani kidogo ning'atwe mbwa njiani. Mimi sijauliza historia, ulikuwa wapi? Kama mume wako anasema kitu kile kile kila siku, mke wako anarudia kitu kile kile na unakifanya, umedumaa hata kama una ndevu kama za mzee Machage. Umefanya nini? Umedumaa. Umedumaa. Na toka mwaka ya zamani ulipobatizwa, ulianza kuimba kwaya, watu wanajua wewe ni mtu wa hasira kali toka 1990. Wanajua haka kadada kana hasira kuliko wote kwenye kwaya. Bado naimba kwaya, lakini hasira ziko pale pale hadi leo. Ujue umefanya nini? Umedumaa. Badilika. Na umekalili mafungu yote ya hasira. Hasira ukaa kifuani mwa wapumbavu. Mnasemaje? Amina. Kakitoka hapo kanasusa mpaka kanagaagaa kwenye chumba cha kulala. Kamefanya nini hapo? Kamefanya nini? Kamedumaa. Mletee mjomba wako maji binti yangu. Ah, hamjui watu wanachoka, kanatupa remote chini. Yaani kana hasira kiasi kwamba kanafoka nani living things. Na ni miaka nenda rudi, hakabadiliki, hubadiliki, sibadiliki. Nimedumaa. Ninahitaji neema ya Yesu iweze kunikwamua. Nikiwa mdogo niliwahi kuona mtu wa aina hii wa hasira kali akiwa anapika kijijini, anatumia kuni za pamba. Sidhani kama kuna mtu anajua kuni za pamba hapa. Nakumbuka nikiwa Arusha napika, kijana mmoja wa form 2 akaja akanikuta napika kwenye kuni, akasema, bro, umewashaje moto? Yaani anashangaa moto umewakaje wa kuni. Nikasema haya maisha jamani, ni kama yule anakuambia unajua kufagia uwanja wa mpira au? Yaani maisha yake ni ya mbinguni kidogo. Anashangaa moto. Kwa yeye alikuwa anapika kwa kuni za pamba. Na alipokuwa anapika akiwa anasonga ugali ndo ameweka unga tu. Wapishi wanajua wakati umeweka unga moto hauruhusiwi kufanya nini? Kuzima. Sasa mseme kwa sauti kama tuko pamoja. Moto hauruhusiwi kufanya nini? Kuzima.
Sasa alipoweka tu unga akakoroga hivi, moto wa kuni za pamba ukazima. Na moto wa kuni za pamba una kiburi, rafiki yangu, ngoja nikusimulie kama hujawahi. Ukizima umezima, na unakutia matumaini makubwa wakati unapuliza kwamba ninawaka hivi karibuni, endelea kupuliza, lakini hauwaki. Unaona kabisa mkaa umeonyesha dalili zote za kurudi kwa Yesu, lakini hauwaki. Yule mama nikiwa namtazama pembeni na nilikuwa na njaa, ninamtazama. Wakati anapuliza, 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 moto hauwaki. Alikasirika, akachukua maji kwenye ndoo akamwagia moto, kuni zikaelea. Na baada ya hapo akaanza upya. Hasira hasara. Hasira nini? Hasara. Unatoka kazini umechoka, huenda maisha yamekupuliza upepo wa kutosha. Yaani ukifika nyumbani hata ukikuta watu wamesimama, yaani wewe ni kuwalaumu tu kwa sababu ya hasira, nature yako, hutaki mabadiliko. Unaambia mmesimama simama tu hapa, hawajakukosea, wamesimama tu watu wa Mungu, si wape amina kwa kusimama. Hata wakikaa mmekaa tu, mmekaa tu, sasa unataka walalelale. Hiyo ni hasira tu, na ipo kuanzia miaka 1990 na hutaki kubadilika. Brother, nimetuma kukwambia umedumaa. Ninatumaini mwishoni ikiwa utanisikiliza kwa makini. Umedumaa. Nilisoma kisa kimoja ambaye alikuwa ni dereva wa gari la mizigo, akiwa anaendesha gari kubwa la mzigo ambayo yanaitwa heavy load. Alikuwa akiendesha kwa umbali mrefu na alikuwa makini sana kuangalia alama za barabarani kuhakikisha hakosei na anafikisha mzigo wake salama. Wakati anasafiri, wakati anaendelea na safari, alikosa kuona alama moja ambayo alipaswa apite juu ikiwa urefu wa mzigo wake unazidi kiasi kadhaa. Akapita chini na akastaki, akakwama kwenye daraja lililopita juu, akakwama katikati ya daraja. Alijaribu kufanya kila alichoweza kunasua gari, lakini hakuweza. Na badala yake gari ilikaza zaidi kwenye daraja. Watu walikuja kumsaidia, trafiki wakafika pale kuangalia nini kinaendelea, kwa nini kuna jamu kubwa. Watu waliochoka na hasira zao wametoka kazini, wanampigia honi kwa hasira, vipi twende, lakini haikuwezekana. Na vijana ambao hawana kazi walisogea pale, maana wamepata kazi kwa siku hiyo, wakakunja mikono yao kutazama kuanzia asubuhi mpaka gari litakapotoka, na wanacheka, wanafurahia maisha na wanatamani gari lisitoke, maana watakosa ajira. Wamesimama pale wanaangalia. Wakati wanahangaika kulinasua na kulivuta, kijana mmoja anaendesha gari yenye matairi matatu, baiskeli, akapita kwa juu. Alipopita kwa juu akawaona watu chini, akasimama, akawaambia kwa sauti ya kitoto, mimi najua kutoa hilo gari hapo. Wote wakamtazama, huyu nani anaongea anajua kutoa gari hapa, sisi tumehangaika toka asubuhi. Walimkasirikia mithili ya Goliath wakati anaambiwa na Daudi, Daudi ndo amekuja kupigana, na akasema nitakuja nikukanyage hapo. Na yeye walimwambia, kijana, peleka pampas nyumbani, toka hapo mara moja. Lakini kijana aliendelea kusema, mimi najua kulitoa hilo gari. Aliwasumbua na kuwakela mpaka wakamwambia kwa haya, njoo sasa ulitoe. Wakasema mimi naweza. Baada nafasi akaeleza akasema, mkitaka kulitoa hilo gari, fanyeni kitu kimoja. Fanyeni kitu kimoja. Punguzeni upepo kwenye matairi. Wakaanza kutazamana, ni kweli eh? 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 Wakaanza hiyo kazi. Wakapunguza upepo kwenye tairi la kwanza, gari ikashuka, shh, ikashuka kidogo. Wakaenda tairi linalofuata, shh, ikashuka kidogo. Wakapunguza upepo na gari ikatoka. Semeni amina kwa kijana. Kwa hiyo shida ilikuwa ni upepo, wamejaza upepo kwenye gari. Nataka nikutangazie na unayenitazama mchana wa leo, punguza upepo kwenye kifua, utapasuka.
Punguza hasira zisizo na misingi. Watu waliosimama wamesimama tu, wahurumie kwanza, wamechoka, sio mmesimama simama tu. Wahurumie, watakie mema. Hayo ni maisha yamekujaza upepo, tuliza upepo. Bwana Yesu asifiwe. Na kama utaendelea hivyo hivyo tu, umefanya nini? Si nishakwambia kama ubadiliki umefanya nini sasa? Umedumaa. Yaani uko kanisani miaka mingi, toka bibi anakupa sadaka za sarafu, coin zile. Nakumbuka bibi walikuwa wanatupatia sadaka, anakupa 5. Wazee wangu wanaonizidi watasema hata sumuni walikuwa anapewa sadaka. Anakupa 5, anakupa 10, uende ukatoe sadaka. Kipindi kile tulikuwa tunaimbiwa nyimbo wale wa zamani kama mimi, chingili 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 chingili, mnakusanya sadaka kanisani, chingili chingili chingili, mnakusanya. Mpaka leo mtu wa Mungu bado anakusanya chingili chingili chingili, hajawahi kukua. Bibi alikuwa anakufundisha ujue kumtolea nani? Mungu. Lakini wewe umedumaa na chingili chingili chingili. Mshahara wako milioni 1 kwa mwezi, lakini unaleta 5,000 sadaka. Hiyo ni chingili chingili, umedumaa. Kama umenielewa sema amina. Umedumaa. Yaani bado uko kwa bibi 1990 anakufundisha kutoa sadaka. Wito wa leo, usidumae, amua kubadilika na kukua katika Kristo. Mfano wa mwisho, wakati mwingine tunarudia makosa yale yale. Wakati mwingine tunaonywa lakini bado tunaendelea hapo hapo tulipo. Yaani ni kama tunaimba ule wimbo, niko pale pale, niko pale pale. Hatutaki kubadilika. Kwa lugha nyingine tumedumaa. Makambi yote tunafanya kazi na Sabato. Tumedumaa. Yaani mwaka una miezi 12 na makambi yanatangazwa wakati wa makambi wa mwaka huu kwamba mwakani muda kama huu tutakuwa na makambi. Unajua kuna kwaya, unajua kuna sale, unajua kuna hiki, lakini most of the time kwa sababu tumedumaa, unakaa kana kwamba hujui kuna makambi mpaka siku ya Ijumaa ya makambi ndo unaenda kwa fundi tena jioni saa 11 kuchukua nguo yako. Alafu fundi unamkuta anamalizia ya mwingine kwanza ndo anakushonea kwako. Unakaa mpaka saa 2 unasubiria nguo. Na baada ya hapo hujaenda saluni. Unaenda saluni unatengenezwa nywele mpaka saa 7. Makambi yaliyopita ulifanya hivyo hivyo, makambi ya mwaka jana umefanya hivyo hivyo, na mwakani huenda huna hata mpango wala huna habari. Na watu kama hao Jumamosi akija ni kama hajaja, ameleta nguo kanisani. Akili imechoka bro, umelala usiku. Umedumaa brother, ukweli ndo huo. Umedumaa sisa. Kwa sababu mhubiri atahubiri kidogo tu unasinzia. Labda apige gia ya comedian. Na asipokuhubiria masomo ya comedian unamlaumu huyu naye anaboa. Umedumaa brother. Umedumaa. Yaani mhubiri atahubiri, wewe umemwachia nywele zimependeza, zinapepea tu na upepo. Akili iko mbali huko. Iko mbali. Na haujawahi kuchukua hatua madhubuti. Mungu, nataka nipime zale yangu ya kwaya wiki moja kabla ya makambi. Na kwa sababu tumedumaa, hata mipango yetu imedumaa. Mwenyekiti wa kwaya wa mavazi analeta mjadala wa mavazi kesho makambi. Tumedumaa. Mungu atuokoe tutoke katika udumavu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aendelee kutuongoza ili tuweze kubadilishwa katika maisha haya. Mungu atupatie muda wa kusoma maandiko matakatifu. Yaani usiwe mtu unakuta yani samahani narudia rudia sana hii kauli, maana mtu aliyedumaa ana muda anashughulikiwa lakini habadiliki. Mtu anakuuliza maswali yale yale kila siku. Hivi hivi lile fungu la enyi watoto watini wazazi wenu linatoka kitabu gani pastor? Hapo amekupigia simu saa 4 usiku pastor. Linatoka kitabu gani? Au amekupigia simu kwa sababu amebanwa na watu, anafanya uinjilisti lakini ana njaa kama nini, hana chakula kwenye akili. Anakupigia simu, linatoka kitabu gani pastor? Hivi ni Waefeso? Ni Paulo alisema, lakini siku nikita, yani anabashiri bashiri. Acha kuba, umedumaa brother.
Yaani masomo hayo mepesi ya yenye watoto watii wazazi wenu, na umebatizwa 2001 mpaka leo huyajui. Na mwingine anakuuliza eti pasa, lile fungu linalosema Sabato ni Jumamosi liko wapi? Na alibatizwa 1998. Kwanza kuna fungu linasema Sabato ni Jumamosi. Umedumaa brother. Umedumaa. Umedumaa. Mtazame jirani yako muulize umedumaa? Saizi amesemaje? Anahitaji neema akwamliwe au bado ni mbishi? Bado ni mbishi eh? Mungu atusaidie sana katika maisha haya ili tuweze kuwa walimu. Kuanzia tulipobatizwa tulipaswa tuwe na uwezo wa kufundisha wengine, wala sio tegemezi kwa asilimia zote 100. Mungu atukwamue katika hilo wimbi la udumavu wa kiroho. Wakati umefika wa mimi na wewe kuinuka na kutafuna makande. Bwana Yesu asifiwe. Tafuna makande. Ogelea kwenye poli la Biblia kwa maombi mengi, Mungu atakusaidia. Haleluya. Wa CBE ambayo ni Center of Bible Engagement walifanya research ndogo, nataka niwasomee kwa haraka. Wanasema hivi, watu ambao walifanya research zaidi ya watu 400,000, wanasema hivi, watu ambao walikuwa na tabia ya kusoma Biblia mara moja mara mbili kwa wiki, hakukuwa na badiliko sana, ambao ndo wanaweza kuwa wanasoma Jumamosi na Jumatano labda kama anajitahidi. Hakukuwa na badiliko sana kwa research yao CBE. Lakini wakasema utafiti ulipochunguzwa, watu ambao wanasoma Biblia mara 4 kwa wiki, anasema upweke ulipungua kwa asilimia 30. Upweke. Mara nyingi tunajisikia wapweke kwa sababu hatusomi Biblia. Na unajisikia mpweke kiasi kwamba unakata tamaa, unasema yeyote atakayekuja mimi nachukua. Akija sokwe utachukua? You are lonely kwa sababu hausomi Biblia. Ukisoma Biblia, watafiti hao wanasema asilimia 30 upweke unatoweka. Bwana Yesu asifiwe. Na wakasema ukisoma Biblia angalau mara 4 kwa wiki, hawa ni watafiti CBE, utaenda ufuatilie research yao walifanyaje, mimi sijui. Hasira, kama una hasira sema amina. Labda nyie hamna hasira, mna ghadhabu. Kama una ghadhabu sema amina. Pote hamna. Kama wewe mtu wa Mungu hujawahi kukasirika, hebu sema amina kubwa basi. Ukisoma Biblia mara 4, hata kama una hasira ambayo watu wanakuambia vya kurithi vinazidi, yaani unalia mpaka unagaagaa chini. Majuzi niliona katoto pale ninapokaa, nilisikitika sana, kadogo kanalia, nikakabeba, kanalia, kamejaza upepo kifuani, hakajanyang'anywa pesa, hakajapewa rushwa, si yani kanalia kwa hasira kali ya ghadhabu. Nikabembeleza dakika kama 5, lakini wapi. Mama yeye anaosha vyombo tu. Baadaye akanambia, huyu mtoto vya kurithi vinazidi. Anaendelea na kuosha vyombo tu. Baadaye na mimi nikasema, vya kurithi. Nikakashusha chini. Hivyo kashusha chini, kakavua shati. Kakabaki kifua wazi, kakaanza kugaagaa kwenye majani, kanalukaluka hivi. Nikasema, jamani, jamani, jamani. Oh Yesu, uje mapema utuokoe. Hii hasira ya nini? Hasira ya nini hii? Wanasema ukisoma Biblia mara ngapi? Mara ngapi wapendwa? Unapunguza hasira automatic kwa asilimia 32. Wangapi wanatamani kusoma Biblia angalau mara 4 kwa wiki? Jamani, niwaambieni ukweli, tulivyo hivi ni kwa sababu hatusomi Biblia. Hatukui kwa sababu hatusomi Biblia. Kwa hiyo mtu akisimama hata kuhubiri ana njaa yeye mwenyewe, anahitaji kulishwa. Yaani unakuja kanisani una njaa kubwa, yaani chakula hakikutoshi, unarudi tu una njaa hivyo hivyo. Lakini ukisoma Biblia asilimia 32. Na akaongezea wakasema hivi, mahusiano yaliyoharibika yalipungua hadi asilimia 40. Mahusiano yaliyoharibika yalirejeshwa, na ubaya kama ulikuwa asilimia 80 ukashuka chini hadi asilimia 40 kwa kusoma mara 4 tu kwa wiki.
Na tamaa ya pombe ilishuka kwa 52%. Bwana Yesu asifiwe. Ikashuka. Kujisikia umedumaa kiroho, yani unajisikia mimi nimedumaa, kulitoweka kwa 60%. Yani unajisikia hauko mpweke, unajisikia ninaendelea kukua katika Kristo, natamani nikue zaidi. Na kutazama picha za uchi, pornography, porno, harlot, kahaba, graphy, maandishi ya kikahaba. Unatazama maandishi ya kikahaba, manake unajifunza kuwa kahaba. Unatazama kwenye simu na hizo picha zina subliminal message, inagusa akili yako inayofanya kazi bila wewe kujua, ambayo hiyo akili unaweza kuendesha gari bila kuwa makini sana, lakini ukafika nyumbani unajua breki iko wapi, njia iko wapi, kona nitapita wapi, na ukajikuta huko nyumbani. Subliminal mind zinagusa hiyo akili. Pornography, wanaotazama hizo, ukisoma Biblia mara 4 kwa wiki na maombi, wana research walisema ilipungua kwa 61%. Sikia habari njema, tumekuwa tukijifunza uinjilisti hii wiki. Kushuhudia wengine ilipanda kwa 200%. Wale waliosoma geography wataelewa labda 200% ni nini. Mi uwezo wangu wa kuelewa unaishia 100%. Bwana Yesu asifiwe. Wanaweza kuelewa. Na akamalizia kwa kusema kufanya wengine kuwa wanafunzi kulipanda hadi 230%. Kwa lugha nyingine, hatupeleki injili kwa sababu hatusomi neno, maana kila kitu kiko low in percentage. Lakini ukisoma maandiko matakatifu, hamu inapanda juu hadi 200%. Nataka nisome fungu la mwisho, Tito sura ya 2 mstari wa 11. Wale waliokuwa kwenye maombi niliwasomeeni hili fungu. Mwandishi Tito 2 mstari wa 11 na wa 12. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata wale ambao wamedumaa kiasi kwamba haiwezekani tena kukua, neema ya Bwana imefunuliwa kwako mchana wa leo. Sema amina. Neema ya Bwana imefunuliwa. Na hiyo neema, fungu la 12, inakufundisha kukataa ubaya, maisha ya kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa neema ya Mungu tutashinda udumavu wa kiroho. Ni kwa neema ya Mungu tunaweza kusimama. Ni vigumu kukataa dhambi, lakini neema ya Mungu inatuwezesha. Ni vigumu kuacha pombe, bangi, sigara, uasherati na machukizo yote, lakini kwa neema ya Mungu tunashinda. Kataa ubaya kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Songa mbele kwa imani. Mtazame Yesu amekutangulia mbele. Usiseme mimi niko hivi siwezi kubadilika, mimi ni wa hivi hivi. Hapana, neema ya Yesu inafanya nini? Inatosha. Wafilipi 4:13 anasema hivi, nayaweza mambo yote katika yeye antiaye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Nahitaji hiyo neema mchana wa leo niweze kukua. Naitamani hiyo neema ya Yesu mchana wa leo niweze kukua. Katika wenye dhambi, ila Yesu akaja, ila Yesu akaja, kwa dhambi alikufa, akamimina damu ni upate uzima. Ajabu pendo lake, ajabu pendo lake, pendo lililo kuu, pendo lisilo mwisho.
Mwenyezi Mungu atupiganie sana katika mchana huu wa leo. Atupatie muda wa kusoma Biblia. Sahau yote, usisahau kusoma Biblia yako angalau hata mara 4 kwa wiki, lakini kila siku ni baraka usioelezeka katika maisha yako. Kama una hamu ya kudivosi, hamu itakata. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wana hamu ya kukata. Aliyekuwa anafundisha somo la sadaka amegusia hili. Yaani unakuta mtu ana hamu kubwa ya kudivorce mpaka ana Google hatua za kupata talaka. Unamaliza MB. Mwingine anasoma hadi vitabu how to divorce a foolish husband. Ya nini hayo? Kwa nini usisome how to change a foolish husband? Eh? Yaani ni udumavu wa hali ya juu, hata uwezo wa kufikiria unashuka. Unasoma kitabu how to divorce a foolish husband na umekomaa kabisa, na mume wako anakuja na kuta unasoma hicho kitabu. Una Google. Ni udumavu, na ukishadumaa hata uwezo wa kusoma Biblia angalau mara 4 kwa mujibu wao. Mimi nakwambia neno la Mungu ni chakula cha kila siku. Lisome neno na utashinda. Nataka nitoe wito kwa wale ambao watashiba neno la Mungu, watasoma neno la Mungu, watapeleka injili bila kizuizi, bila kusukumwa. Vijana wenye nguvu, ambassadors, YA, wanaweza wakapeleka injili kwa kasi kubwa. Na mchana wa leo nataka niwaite viongozi kwa dakika chache. Yule ambaye ana fomu za vijana wanaotaka kujiunga katika vyama vya ambassadors na YA, kama zipo tayari aje hapa haraka, na nitamwomba yeyote ambaye yuko tayari kwa ajili ya kujiunga na hivyo vyama viwili ambassadors. Na lengo la hivi vyama ni kupeleka habari njema kwa ulimwengu wote na kujifunza ili uendelee kukua katika Kristo. Wako hapa mbele tayari. Ni wito na utoa kwako naye nitazama YA pamoja na ambassadors. Tafadhali mpite pale, na wewe utanyosha mkono, utachukua hii form kama wewe ni ambassadors, na kama wewe ni YA jaza hizi form na baadaye utawarudishia wao wa kuenroll katika mafunzo maalum na ya kuequip uendelee kukua katika Kristo, na baadaye utatumwa kwa vitendo na kwa mafunzo kwa ajili ya kwenda kuwahubiria wengine. Tafadhali nyosha mkono wako wakati mnatembea huko kwa ajili ya kuwapatia hivyo vitu. Na wakati wanatembea nitakuwa nikipiga wimbo mmoja kwa dakika 2 na baadaye tutafunga.
Huu ni wimbo ambao ulitungwa na mwanadamu mmoja aliyevuviwa kwa maneno aliyoyaona yameandikwa kwenye caption fulani, na picha ya Yesu ilikuwa imechorwa, amevaa kofia ya miba, damu zinamvuja katika uso wake na kichwa chake, na caption inasema, nimefanya hivi kwako utanipa nini? Nimefanya hivi kwako utanipa nini? Mimi nachagua kumpa maisha yangu mchana wa leo. Mimi namkabidhi yeye maisha yake mchana wa leo, kwa neema yake anikwamue katika udumavu ambao nilikuwa nimestaki kwa muda mrefu. Na ikiwa ni ombi lako, tutasimama tuimbe wote kwa pamoja huu wimbo. Baada ya huo wimbo nitatoa utaratibu. Wakati tunaimba, wale ambao umechukua fomu, kuna skafu zenu hapa, mtapita mje hapa mbele, watawapatia viongozi. Na niombe yule rafiki yangu mwimbishaji aje aimbishe huu wimbo, nilikupa wewe, wewe umenipa nini? Karibu sana kwa ajili ya wimbo.
Nenda kapige. Twimbe. Nilikupa wewe damu ya moyoni, ili uokolewe uinuke ufuni. Nimekunyima ni wewe, umenipa nini? Nimekunyima ni wewe, umenipa nini? Nilikupa miaka yangu duniani, upate inuka kuishi mbinguni. Nimekunyima ni wewe, umenipa nini? Nimekunyima wewe, umenipa nini? Nimekuletea pendo na wokovu zatoka mbinguni. Nimekunyima ni wewe, umenipa nini? Nimekunyima ni wewe, umenipa nini? Nipe siku zako udumu mwangani, na taabu yako uingie rahani. Nafsi, nafsi pendo mali twae Imanueli. Nafsi, nafsi pendo mali twae Imanueli.
Nilikuwa nikiita wale ambao wamechukua fomu, hebu nyosha mikono juu. Wale ambao wamechukua fomu zao, hakuna hata mmoja aliyechukua. Nimepewa taarifa wapo, na kwa sababu hapa mbele kuna moto, basi mtaona viongozi wale ambao wamechukua fomu zao, mtawaona, watawapatia hizo skafu mahali mlipo baada ya ibada hii. Na baada ya kusema hayo, Mwenyezi Mungu atubarikie na kutukwamua katika udumavu Ambao tumekuwa nao kwa muda mrefu, ili tuendelee kukua kwa maombi na kusoma neno lako. Na nitamwalika Elda Winan mahali alipo, atatukabidhi mikononi mwa Mungu katika masaa haya ya mchana. Kutano lote hili tumebaini kabisa tuna utapiamlo na tunahitaji hiyo neema tuendelee kukua, na ikiwa tuna afya njema lazima tuchague hivyo hivyo kusoma neno lake na kuomba. Yeye atatubadilisha. Anatarajia mabadiliko katika maisha yetu, atutakase na atutukuze atakaporudi mara ya pili. Mwenyezi Mungu awabariki katika jina la Yesu Kristo, amen.
Basi tuombe. Baba na Mungu wa mbinguni, muumbaji wa mbingu na nchi na vyote vilimo humo, tumekuja tena mbele zako jioni ya asubuhi, mchana wa leo, baada ya kutulisha mkate wa uzima. Baba, tumegundua tunayo mapungufu. Hivyo tunakusihi kwa huruma na upendo, rehema na neema zako ukatusamehe. Wewe ndiwe unayesamehe makosa yetu, hata kama dhambi zetu ni nyekundu kama bendera, nyekundu kama damu. Una uwezo wa kutusafisha zikawa ni nyeupe kama theluji, nyeupe kama sufu. Ni maneno yako mwenyewe. Mchana huu kila mmoja wetu amesikia na kutambua ya kwamba tumekuwa na utapiamlo. Ni kweli tumelishwa, na hata wewe mwenyewe umeendelea kutuangalia kila siku ukitegemea kuona mabadiliko, lakini hauyaoni. Tunafananishwa na yule mkulima ambaye amekuwa akija katika shamba lake kila mara, anasema miaka mitatu hii sioni kitu, maana nilitarajia kuona matunda sioni. Ni vyema hata mti ukakatwa, maana hata ardhi unaiharibu. Lakini Yesu umekuwa na upendo wa ajabu. Kasema tuuache mwaka huu nao nikauwekee mbolea na samadi na kila kinachotakiwa kuwekewa hapo na kuumwagilia, ili ya kwamba tuone mwakani kama utazaa matunda, la haujazaa basi ukakatwe. Ni kweli hatujajifunza neno lako vizuri. Tumebeba maandiko matakatifu kila mara, lakini hata hatuyafunui. Tunasubiri tu wakati kama huu ambapo Pastor Zabron na wengine wanapata fursa kama hizi, wanaposimama ndipo tunapofungua maandiko. Tumetambua kwamba tunapaswa kufanya hivyo sio chini ya mara 4. Wewe unataka tufanye hivyo kila siku. Tunazo siku 7 kwa juma. Hivyo unahitaji tufanye zaidi ya mara hizo 7 ili sasa angalau tuusogelee ukamilifu. Maana wewe unasema ni mtakatifu tu ndio atakaye urithi wa ufalme wa milele. Yule ambaye hana huo hawezi kuurithi, na sisi hatuwezi kuupata huo kama hatutautafuta katika namna ya kuangalia kwenye maandiko, maana ndipo ilipo dira ya namna ya kufikia utakatifu. Asante kwa kutukumbusha jambo hilo mchana huu. Asante kwa baraka za pekee ambazo umezimimina kwetu kupitia mchungaji Zabron. Asante kwa zile zingine utakazoendelea kuzimimina kwetu kwa mchana huu. Na tunakushukuru kwa kuwa tunaamini umekutusamehe makosa yetu, maana tumetambua dhambi zetu. Sasa tunakusihi na kukuomba, e Mungu wa mbinguni, ukatujaze na nguvu ya Roho ule Mtakatifu, maana kwa Roho huyo yeye ndo atakayetupatia nia ya kusoma maandiko na kujifunza. Hata hivyo yeye ndiye mwalimu, hata tutakapoyasoma atatuelewesha maana yake ni nini, na pia atatuongoza jinsi ya kuishi na atatusogeza karibu na msalaba wa Kristo. Yesu, tunakushukuru kwa sababu umesema wewe ndiye njia, nasi tumekuja kwako ili tuweze kumwona Baba. Na hata hivyo umetuambia tukiomba katika jina lako Kristo, basi Baba atatenda. Hivyo maombi yetu haya tunayaleta kwako tukiamini unatutendea hivyo, na tunaomba katika jina la Yesu Kristo, amina.
Anahitaji maziwa ataniona baadaye. Bwana Yesu asifiwe.